Tena mtazamaji, unaendelea kupokea moja kwa moja taarifa kuu za runinga ya TV47. Chama cha ODM kikiongozwa na aliyekuwa waziri mkuu Raila Odinga sasa kimetaka kujiuzulu kwa maafisa wa serikali walioteuliwa kusimamia uchaguzi wa UDA, kikihoji ni kwa nini maafisa wa umma watateuliwa kushiriki siasa za vyama wakati ambao wanapaswa kuwahudumia Wakenya. Chama hicho pia kimetangaza uchaguzi wake wa mashinani katika jumla ya kaunti 9 kuanzia tarehe 27 mwezi huu mwaka huu 2024. Mike Kagongo anaarifu zaidi.
Chini ya saa 24 baada ya mwenyekiti wa mamlaka ya ukusanyaji ushuru nchini KRA Anthony Mwaura kuteuliwa kuwa mwenyekiti wa bodi ya uchaguzi wa chama cha UDA, kiongozi wa upinzani Raila Odinga ameibuka kidedea kuhoji ni kwa nini watumishi wa umma watapangiwa kazi za vyama vya kisiasa wakati wanapaswa kuwahudumia Wakenya. Kupitia katibu wake mkuu Edwin Sifuna, chama cha ODM kinadai kuwa uteuzi wa mwenyekiti wa Kenya Power Joy Masinde kuongoza kamati ya kusuluhisha mizozo ya uchaguzi ni kichocheo cha misukosuko na ghasia tu kurudisha taifa katika enzi za serikali ya chama kimoja.
We are staring at the return of the party state system last seen in the 1980s, where party leaders and public servants were one and the same thing.
Raila pia amewataka maafisa wa Wizara ya Kilimo kujiuzulu kutokana na sakata ya mbolea ghushi ambayo imehatarisha uchumi wa taifa.
We take the position that this development is wrong. It is a recipe for chaos and dictatorship and partisanship in the management of public affairs.
Kamati kuu ya usimamizi wa chama cha ODM pia imedokeza kuwa uchaguzi wa mashinani utafanyika katika kaunti 9 kuanzia Aprili 27 mwaka huu. Katibu mkuu wa chama cha ODM ambaye pia ni seneta wa kaunti ya Nairobi Edwin Sifuna ametangaza kuwa chama hicho kitaweka wazi kalenda ya uchaguzi wa kaunti 38 zilizosalia hivi karibuni.
On rebuilding, rejuvenation and reforms, the committee agreed on the need to continually grow ODM into a party that is strong both structurally as well as ideologically.
Chama hicho kimepanga Aprili 11 kwa ajili ya kikao cha wanachama wa kitaifa NEC ili kuichagua kamati ya uongozi wa taifa itakayokuwa inasimamia zoezi hilo. Mike Kaguongo, TV47, Nairobi.